Samson, mtu ambaye alikuwa na nguvu sana na uwezo, kwa sababu ya kutokuwa makini akajikuta anapoteza nguvu, anapoteza kila kitu alichokuwa nacho. Imagine ana date na kahaba ambaye ni nani? Delila. Delila kalipwa hela. Hiyo hela ambayo amelipwa alale na Samsoni afu ajue nguvu ya Samsoni. Samsoni yeye yupo kwenye mahusiano. Kitu ambacho kilitokea pale, alilala naye, akamnywesha pombe, akajua siri ya nguvu zake. Vitu ambavyo vilipotea kwa sababu ya sex kwenye maisha ya Samsoni, kwanza ilikuwa ni macho. Macho na present nini? Vision. Kwa maana watu wote ambao wanalalaga na wasichana, vision huaga zinapoteaga. Sio tu watu wa kawaida, nenda hata watu wa ngazi za juu serikalini, wapi, watu wanaolalaga na wanawake sana, kuna vision hata ya taifa ya nchi inapotea kwenye maisha yao, wanashindwa kuiongoza nchi namna ambavyo inatakiwa iongozwe. Kitu cha pili ambacho alipoteza Samson, power. Na unajua vitu vingi vina respond kwenye power. Power, respect, power. Akawa mtumwa wa Wafilisti. Mwisho wa siku akafa nao Wafilisti ambao alikuwa anointed waue, lakini akafa nao kwa sababu ya kutokuwa makini na watu ambao unahusiana nao. Ndio maana siku zote ni muhimu sana kujua na kuelewa Mungu amekuweka wapi na watu ambao unatakiwa uhusiane nao.